Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uzalishaji wetu zaidi ya 80% tunahitaji kuagiza mbolea. Sasa kuagiza mbolea tunatumia fedha nyingi kuagiza mbolea kutoka nje. Msisitizo tulionao sasa ni kuzalisha mbolea yetu. Tunayo mbolea yetu, tunatumia wanyama tulionao, mifugo tulionayo, tunapata mbolea, lakini kwa ujumla wake ni kama 20% tu, sehemu kubwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo tunaendelea kutumia nafasi hii kupata marafiki ambao wako tayari kutumia fursa ya Tanzania kuja kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Mahitaji yetu ni zaidi ya tani 800,000, lakini uzalishaji wetu sasa uko chini tani 200,000, lakini tumeshapata kiwanda ambacho kinazalisha na kina lengo la kuzalisha tani mpaka 800,000 yenyewe, na wameanza kuzalisha sasa hivi wamefikia tani 400,000. Wanaendelea kuunganisha mitambo ili tupate uwekezaji, lakini hatuitegemei kiwanda kimoja peke yake, tunahitaji viwanda zaidi, na sisi tuna rasilimali ya gesi inaweza kutengeneza mbolea, lakini pia maliasili ambazo tunazo ndani, tunazo maeneo ambayo pia yana mbolea ya asili ambayo na yenyewe ikitengenezwa ikiingizwa kwenye viwanda inaweza kupata kutengeneza mbolea nyingi za kutosha. Tukishafanikiwa eneo la mbolea, malengo yetu ya uzalishaji yatafanikiwa, kwa sababu pia tumepanua wigo wa uzalishaji, si tu kilimo cha kutegemea mvua. Sasa tunaenda kwenye kilimo kinachotegemea umwagiliaji. Tukishapanua wigo huu, sasa tutakuwa na nafasi ya kuzalisha chakula zaidi. Tukishapata mbolea ya kutosha, tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo fursa ya forum hii ya Russia Africa ni kupata forum ya kibiashara inayozungumza na wafanyabiashara waliobobea kwenye maeneo haya, kuwakaribisha kwa ajili ya uwekezaji nchini. Wakishaleta uwekezaji nchini, na kwa kuwa tuna rasilimali, uzalishaji wake unakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo forum hii nayo kwenye maeneo mengine ya kiuchumi tumepata kuja na private sector, watu wa sekta binafsi wako hapa na wao wamekuja kutangaza fursa za nchi yetu, mazao tulionayo, upande wa madini, maliasili, lakini na kilimo na mifugo, ili tukipata wale wanaotaka kuja kutumia fursa hiyo kibiashara, basi hawa nao watapata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara wa Urusi, wafanyabiashara wa nchi jirani zilizoalikwa, waweze pia kutumia fursa tulionayo. Kwa utaratibu huu utaendelea kuimarisha mahusiano yetu kati ya Tanzania na Urusi. Sisi viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais rafiki Mheshimiwa Putin ni watu ambao wanazungumza lugha moja. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano huu ambao pia wanao viongozi wakuu na sisi private sector ambao wamekuja hapa na sisi viongozi ambao tumekuja kwenye kikao hiki tunaweza kuleta mafanikio makubwa zaidi. Sisi Tanzania, forum hii kwetu ni muhimu kwa sababu ina manufaa makubwa. Moja, kwa mahusiano na Urusi, tuna mahusiano muda mrefu na tuna balozi zinafanya kazi yake vizuri na tunawasiliana kidiplomasia na mambo mengine kwa ujumla. Lakini kupitia forum hii nayo tunayo nafasi ya kupata uzoefu wa mataifa mengine ya Afrika, namna wanavyoendesha shughuli zao kwenye sekta mbalimbali. Sisi Tanzania tuna nafasi pia kueleza umma huu wa nchi za Afrika lakini na mataifa mengine ambayo yamealikwa nini tunatekeleza kwenye maeneo yetu. Kwa mfano sekta ya kilimo, sisi wa Tanzania tumefurahishwa sana na mwenendo ambao Mheshimiwa Rais wetu ameweza kutupa kibali cha kuongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo, na tumepanua kwa wingi, kwa wigo mkubwa, na malengo yetu ni kuwa Tanzania iwe eneo la uzalishaji.
Wengi tukikumbuka
Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.